Father, we give you praise. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Oh, amenena mwenyewe, haleluya.
Tutaishi tukitazama.
Ni ujumbe,
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha
Makopata palabas. Jesus, Jesus. Amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi
Once again. Jesus.
Ni ujumbe
It's the message of the closing.
Haleluya, tutaishi tukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi.
We are living again. Tunaishi tena. Tunaishi. Amenena.
Amenena mwenyewe, Haleluya, tutaishi tukitazama.
We worship. Amenena mwenyewe. Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu. These are your people. Hawa ni watoto wako, ni watu wako. They need you. Holy Spirit, they need you. Holy Spirit, they need you. Wapo kwa ajili yako. Nataka hebu shikaneni mikono watu wawili wawili kwa dakika kadhaa tena. Something that we have to impart one another. Haraka haraka, dakika moja, two people, dakika haraka haraka, just respond. Mnaelewa nachomaanisha. And then continue to pray. Yes. Hakikisha yes. Amenena mwenyewe. Nataka uanze kumwombea huyo ndugu. Mwombee aimarike. Biblia inasema ombeaneni ninyi kwa ninyi, chukulianeni mizigo, shikana kwa namna hii. Labda kama kuna mtu ana mtoto, fuata maelekezo, style this way. Omba katika roho, just pray in the spirit. Omba katika roho. Roho Mtakatifu anajua kuliko tunavyojua. Just pray in the spirit. Makotarabashete pere redemasheta parabababas rebebebereboshandarabababas reke parababa. Holy Spirit, Holy Spirit move. Holy Spirit touch lives. Roho Mtakatifu gusa sasa. Pitia vinywa vya watoto wako. Use those mouth. Tumia vinywa hivyo Roho Mtakatifu. Imarisha watoto wako. Tumia vinywa hivyo. Use those mouth right now. Sheke pakata. Pray. Kora mastepo. Asimame, ainuliwe, aimarikwe. Mandobo shatapa. Sere baba sheketa. Riko para mashanda. Kila mlima kwenye maisha yake. Omba, kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Just pray in the spirit. Lakini usijiombee wewe, muombee huyo uliyemshika. Msihi Roho Mtakatifu akusaidie umuombee. Kopatara baba sheketata papa rito paria mashende. Milima yote iyeyuke, mabonde yote yajazwe, awe strong kiroho, adui asimweze, mitego ya adui ianguke, hila za adui zitanguke, Mitego ya giza iteguke. I'm just Mako. Na wewe sikia kitu, sikia ndani yako. Pray for something you hear. Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Biblia inasema hamjui kuomba namna inavyostahili, lakini Roho wa Mungu huomba ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Holy Spirit prays in us in a groan that cannot be uttered. Just pray in the Spirit. Ulipomshika mkono tu, kuna mafunuo yalitoka. Ulipomshika mkono tu, kuna vitu Roho Mtakatifu alikufunulia kuhusu huyo ndugu ambavyo unahitaji kuviombea ili Mungu amuimarishe, Mungu aimarishe familia yake, Mungu amuinue. Ni mwaka wetu wa kuinuliwa, ni mwaka wetu wa kuinuliwa. Labda kuna nguvu zinamzuia. Unapoomba, may God address every burden, kila mizigo inayomzinga kwa upesi iondoke kwenye maisha yake. Kila mizigo, kila mikandamizo, every burden, every oppressing forces iondoke kwa jina la Yesu. Kila mitego na hila za adui ziondoke. Pray, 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 pray. Makota kataka shekestarabashate rebo santararaba rekeseke paraba. You are doing good. Endelea kuomba. Something is opening. Kuna poto inafunguka kwa ndugu yako. Kuna kitu cha Mungu kinaongezeka kwa ndugu yako. There is a way. Evil forces are leaving. Nguvu za giza zinamwachia. Okopatatata rebebebe shata rikopopopopo shakatatatata rike papapapa. Pray. Roma Maria ba pray in the spirit. Robobobo Sunday Sakiria maketekete robobobo. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yako huyu. Mshukuru Bwana kwa wokovu. Mshukuru Bwana kwa kumuimarisha. Mshukuru Bwana kwa kumuinua. Mshukuru Bwana kwa kumtia nguvu. Shukuru Bwana kwa kumponya. Katapakatakataka rebebebe shenta siria maketekete rakasakatakataka rekepakatakataka rokotaka. Kuomba kwake. Biblia inasema ikiwa mtu wa kwenu hawezi, awaite wazee, nao wamwombee, wampake mafuta, na ikiwa ametenda dhambi yoyote, anasema atasamehewa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. The prayer of a righteous man avails much, avails much. The prayer of a righteous man produce much power, is more effective. Maombi ya mwenye haki yana ufanisi, akiomba kwa mzigo, akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yana matokeo, akiomba kwa mzigo, akiomba kwa bidii. Ukiomba kwa mzigo, inachokiomba kinakuwa. Yes, a prayer of a righteous man avails much if he diligently pray, if he prays diligently. Ukiomba heartfelt prayer, heartfelt prayer, heartfelt prayer, heartfelt prayer, maombi yanayosukuma kutoka kwenye moyo. Mwinue ndugu yako huyo. Tamani kumwona anainuliwa na Mungu. Tamani kumwona anasimama. Tamani kuona biashara yake inainuka. Gusa biashara yake, gusa kazi yake, gusa uchumi wake, gusa familia yake, gusa watoto wake. Yes, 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 yes. Makota papa repa papa papa roko papa papa sheketa papa papa rito papa papa santatato rekapata rikepatapa ropo patapa goto poto shededededededede randomomo sakatata. In the name of Jesus. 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 Mshukuru Mungu kwa ajili yake. Mshukuru Mungu kwa ajili yake. Something is happening here. I'm telling you, umebarikiwa uliyekuwepo nyumbani mwa Mungu asubuhi ya leo. You are blessed. I'm telling you, you are blessed. You are blessed with the corporate anointing. You are blessed with the corporate anointing. Unabarikiwa kwa upako wa familia ya Mungu. Unabarikiwa kwa neema ya Mungu kwa watoto wake. You are blessed with the corporate grace. Ha, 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 ha. Woo, the enemy is hijacked. The enemy is ambushed. The enemy is frustrated. Kato payama. Anavuka. Anavuka.
Anavuka, anatiwa nguvu, anaendelea na safari, ana move on, ana press on, ana press on, anasonga mbele, harudi nyuma, hakatishwi tamaa. Kuwapi kushindwa kwako e hofu? Kuwapi kushinda kwako e mauti? Umefukuzwa nje kwa maombi ya watakatifu. You are casted out. Spirit of fear, you are casted out. Disappointment, you are casted out. Kukatishwa tamaa, you are casted out. Milango inafunguka tena, madirisha yaliyofungwa yanafunguka tena. Oh, frames zinafunguliwa, kazi zinaendelea, uzalishaji unaendelea. Oh, makatayaba. It's not over until Jesus say. Haiishi mpaka Bwana amesema. Opaya mashakata ya pasekete. Mwenye haki ajapoanguka mara saba atasimama tena. When a righteous man falls seven times, he shall rise again. Unainuka tena, ameinuka tena, umeinuka tena. Go and do again. Nenda kafanye tena, nenda kafungue tena, nenda ka apply tena, nenda katetee tena, nenda mfuatilia tena. Take that phone, make that call, piga tena hiyo simu, nenda tena knock. Biblia inasema bisha nawe utafunguliwa. Nenda ukabishe tena. There is a fresh power, there is a fresh anointing. Nenda kajombe tenda hiyo, kafuatilie tena hiyo tenda. Usiogope unaoshindana nao, usiangalie wanavyoonekana. Nenda kwa neno la Bwana, nenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Move with the anointing of God. Nenda kwa neema inayotoka bonde la utukufu. Nenda kwa neema ya kifalme. Nenda kwa neno la mtumishi wa Mungu. Go. This time unashinda. This time you conquer. This time you win. This time you see results. In the name of Jesus. Mtu mmoja mpe Yesu makofi ya shangwe. Give Jesus. Hey! Mpe Yesu kelele za ushindi. Nasema mshangilie Roho Mtakatifu. Shangilie kama ulikuwa unafanya kitu unachoelewa, mshangilie Roho Mtakatifu. Kama unajua ulikuwa unatamka nini, shangilia Roho Mtakatifu. Kama unajua ulikuwa una push kitu gani, mshangilie Roho Mtakatifu. Kama unajua ulikuwa una push, you was pushing something, mpe Roho Mtakatifu. Kama unajua ulikuwa unaondoa kitu fulani, kimeondoka. Kama unajua ulikuwa unainua kitu fulani, kimeinuka. Kama unajua ulikuwa unazuia kitu fulani, kimezuiliwa. Nasema kimezuiliwa. Kama ulikuwa unaruhusu jambo fulani, limeruhusiwa. Amsai limeruhusiwa. Yoyote mtakayoyazuia duniani yamezuiwa, na yoyote mtakayoyaruhusu yameruhusiwa. Somebody give Jesus praise. Hallelujah. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Shangilia ushindi wako. Shangilia kuinuka kwako. Shangilia kuendelea kwako. Shangilia kuendelea kwako. Shangilia kuponywa. Shangilia kustawi. Shangilia ushamiri wako. Shangilia breakthrough. Shangilia mpenyo. Mpe Yesu makofi. Give Jesus praise. Hallelujah. Hallelujah. Somebody give Jesus praise.
Yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utataraji kiu yangu acha
Ooh. Yes. Amen. Father, we give you praise. Dakika moja mshukuru Mungu. Kila mmoja inua mikono yako juu. Inua mikono. Iko siri when you lift up your hands. Mbele za uwepo wa Mungu, mikono ndio receptor.
nifanane nawe,
Our hands are receptor.
fanane nawe,
Hizi ndizo receiving. Vitu vya Mungu havipitii kwingine. They pass through hands. Ndio maana even healing comes through hand. Hata uponyaji anasema you will lay hands upon the sick and they shall. Mikono, when you lift your hands. Lakini mikono ndio inazalisha, ndio inayofanya kazi, ndio iko connected na life. Ndio maana mtu anapo surrender, ishara ya kusurrender ni mikono. Shukuru Mungu. Holy Spirit, touch these hands. Anoint these hands
nawe,
with the elevation grace,
nifanane
with the kingly grace.
In the name of Jesus. Piga Yesu makofi, mshangilie Roho Mtakatifu. Mshangilie Roho Mtakatifu. Mshangilie Roho Mtakatifu. Wakati huo ukikaa kwenye kiti chako under the anointing. Usiwe distracted. Forget about your neighbor for few minutes, kwa dakika chache kidogo, sahau jirani yako. Just kuna bado mbingu ina download. Mungu huwa hazimiki kama taa, kama balbu unavyozima balbu pa, no, it doesn't work that way. It's a flow, na ili flow iendelee inataka mkao, utulivu, stretch, utulivu. God bless you. Utulivu, utulivu. Be still and know that I am God. Be still. Stillness ni utulivu. Those who wait upon the Lord, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. They shall be renewed their strength. Wataruka juu kwa mbawa kama tai. They shall mount high as an eagle. They shall run and not go weary. They shall walk and not go tired. Watakimbia hawatazimia, watatembea hawatachoka. Wamngojao Bwana, wale wenye wanaojua kukaa mbele za Mungu na kutulia. It's a mystery. It's a code. It's a secret. I pray for you na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu akupe nidhamu ya kutulia mbele zake. You will climb mountains. Utapanda milima bila kujua. You will conquer without physical efforts. Those who wait upon the Lord, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Father, we want to wait for you. We want to wait on you. We want to be still even these minutes, hata kwa dakika hizi chache. Naambia nahitaji kukungoja, nahitaji hata kwa dakika chache. Saa moja kwa Mungu, siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 kwa wanadamu. Ukakalkulate saa moja ni muda gani? Dakika 30 in the real presence of God, dakika 30 in the genuine presence of God ni sawa, inaweza ikakutengenezea mambo ambayo kwa mwili tu ungehangaika miaka na miaka. These are divine calculations. Haya ni mahesabu ya kiungu. You don't challenge them with the intellect. Huwezi kuya challenge kwa akili ya kibinadamu. It doesn't make sense. They don't make sense. Miaka 1000 siku moja kwa Mungu. Daudi akasema, ni heri nifanyike bawaba hekaluni mwako. Jambo moja nimelitaka kwa Bwana, na hili nitalitafuta, nikae uweponi mwako, nitafakari hekaluni mwako. And this is a king. This is a holy ground. This is a holy ground right now. It's a holy ground. Mahali hapa ni nchi takatifu, ni mahali patakatifu. Vua viatu vyako. Put away your shoes. Put away your shoes. Vua viatu vyako. Ondoa cover, ondoa layers, ondoa vitu vinavyoweza kukuzuia usiinteract na Mungu. Vua viatu vyako Musa. Kwenye mawazo yako, vua viatu, mawazo yasiyofaa, impurity. Vua viatu vyako. Mahali hapa ni nchi takatifu. Mpe Yesu makofi, mshangilie Roho Mtakatifu. It's a holy place. It's a holy place. It's a holy place. Father, we give you praise. Father, I bless your name. Baba, nalibariki jina lako. Thank you for another moment. Asante kwa muda huu tena. Thank you, Lord, for fellowshipping with us. Asante Roho Mtakatifu kwa kushirikiana na sisi. Umetuponya, umetufungua, umepigana vita yetu.
Umemdhibiti adui, umekimbiza adui, umepangua mashauri yao, umevuruga maazimio yao, umetegua mitego supernaturally, na sisi tutakuwa mashahidi. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Ukamwambia Jehoshaphat, panga watu wa Asafu mbele, waache wapeleke sifa na ibada kwangu. Then I will come and confuse the enemy's camp. Nitashuka na kuchanganya kambi ya adui zao. Ndicho kilichotokea asubuhi kwenye maisha yetu Bwana. Kambi za adui zetu zimechanganywa. When we praised and worship you Lord, you was arranging angels, ulikuwa ukidispatch malaika na adui zetu wamechanganywa. Adui zako wamechanganywa, kambi ya adui zako imevurugwa, kambi ya adui zako imechanganyikiwa. Kama unaelewa na uko kwenye flow, mpe Yesu makofi. Na iwe kwako kama unavyopokea kwa jina la Yesu. Let it be to you in Jesus mighty name. Hallelujah. Wangapi wanampenda Mungu? Ngoja nikwambie. Hii Mungu ana namna zake. Hallelujah. Na hii ni namna mojawapo ya nani? Hapa hata angekuwepo mchawi wa wachawi angeishia kupigwa radi. Na hata kama yuko kwenu kijijini kwenu, ungemconnect na huu moto angepigwa shot, angeparalyze huko huko alipo, kama alikuwa anakufuatilia. Kwa sababu God is power. Hallelujah. Kwenye umeme tunasema huwa kuna umeme mkubwa, si ndio? Kuna umeme mkubwa, na mtu yoyote akitap kwenye umeme mkubwa, kinachotokea huwa anakufa. Yani anaweza na hata sio kufa. Hallelujah. When you praise, when you worship, unapoabudu na kusifu katika roho na kweli, una tap kwenye umeme, unaruhusu flow ya Mungu. Wewe unakuwa kama conductor, you become a good conductor. Hallelujah. Conductor ni kama waya, kitu kinachopitisha, hello, inaitwa conductor. Wakati huu wewe ni conductor, sio wa daladala. Conductor as a wire. Amen. Kwa umeme unakuwa unapita, unako uchannel popote, unafanyaje? Unakwenda. Hey, sijui kama naeleweka. Adui zako wamepigwa. Ndio maana nakwambia adui zako wamepigwa. Unashangaa, unajua unapigwaje? Hallelujah. They are frustrated. And I'm happy. Mpe Yesu makofi. Mimi nina furaha wakipigwa. Amen. Biblia inasema na huku ndiko kushinda tushindako, hiyo imani yetu. And this is our victory, even our faith. Hallelujah. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Ndivyo tunavyoshinda. Mwambie jirani yako, ndivyo tunavyoshinda. Kaa vizuri kwa Mungu. Mwambie kaa vizuri kwa Mungu. Mshike bega, mwambie kaa vizuri kwa Mungu. Uzijue njia za Mungu. Mpe Yesu makofi. Huwezi kukaa kanisani kaa huko kwenye club. Church is not a club. Amen. Church is not club. Hallelujah. Church is a house of God. Amen. Ni nyumba ya Mungu. Inakuwa nyumba ya Mungu, sio jengo la Mungu. Inakuwa nyumba ya Mungu kwa sababu watoto wa Mungu wanafanyaje? Eklesia, wanakusanyika ili kufanyaje? Ili kumwabudu nani? Baba yao. Na yeye anafanyaje? Anajihudhurisha katikati yetu. Asubuhi leo yuko katikati yetu. Na shetani naye anafanyaje? Naye anajihudhurisha. Amepigwa shoti asubuhi ya leo. Mwambie jirani yako amepigwa shoti. Usiogope shetani. Mwambie jirani yako acha maisha ya kuogopa shetani. Abudu Mungu. Mtii Mungu. Na shetani atakukimbia. Mpe Yesu makofi. Abudu Mungu, mtii Mungu, alafu mpinge shetani. Usipinge shetani wakati sio mtii. Na hili ndio kosa watu wengi wanafanya. They don't obey, alafu wako busy to resist the devil. He will kill you. Obey God, resist the devil and he will flee from you. Akimbia asubuhi leo kwa sababu umemtii, umemwabudu Mungu kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Anakimbia mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Kaa kwa Mungu. Nimebarikiwa na Sunday school leo. Powerful.
Revelation, insightful. Yaani nilikuwa nasikia life ya Mungu. Au wangapi wamebarikiwa na Sunday school asubuhi ya leo? Umuhimu wa kanisa. Umuhimu wa kukaa kanisani. Kanisa lilionekana ni kitu dhaifu kwa watu wa mwilini. Hii kanisa inaweza ikakuzalishia marais kwenye ukoo wako. Kanisa hii inaweza ikakuzalishia wafalme kwenye generation, kwenye kiuno chako, ikakuproducia kings, church, house of God. Kamuulize bibi yako aliyekuwa anafagia kanisa. Hakusoma, hakuwa na hela, lakini kwa sababu ya kuvali nyumba ya Mungu alizalisha maprofesa. Vibibi vya zamani vilikuwa vinazaa watoto 16, 20, alafu vinapenda Mungu, havina shule, hata kusoma Biblia havijui, ila vinazijua tu kanuni. Vilikuwa viaminifu kwenye nyumba ya Mungu na kwa wachungaji wake. Vikazaa maprofesa, vikasomesha watoto vyuo vikuu, zikatengeneza maarmy commanders, Church, house of the Lord, kaa kanisa, the church, kanisa ni siri, it's a mystery. Sitaki kwenda kwenye endelee na message yangu ya neema. Lakini when it comes to the house of the Lord, kwa sababu nina mafunuo ya kuhusu nyumba ya Mungu, nimeshuhudia mimi maisha yakitolewa zero, watu wanakuja kwenye kanisa zero, hawana chochote, wanaambiwa na wachungaji. Tulikuwa tunaona vijana wanaambiwa kaa kanisani, hana shule, hana kazi, hana ndugu, ambiwa kaa kanisani, hudumu kanisani. Leo wengi they are millionaires, wengi, sio story. House of the Lord, ndugu zao walikuwa hawajaokoka, wameokoka. Mtu mmoja hakuwa na shule. Kanisa ni mystery. Na wabarikiwe wanaokupenda Sayuni, wafanikiwe wanaoipenda nyumba ya Mungu. Piga makofi. It's a mystery. It's a mystery. Vijana, shika church. Leo unaniona mimi niko hivi, ni church, siri is a church. I don't pray with the house of God. Ni church. Mimi hata niwe wapi, church. Hallelujah. Kwa sababu ninajua. Na hata mtu akiwa na nakutangazia, hata kama mtu ana shida imeota mapembe huko, dunia imechanganyika, ngoja nikwambie, mlete church. Anaweza kuwa anaenda kwenye makanisa hawana revelation ya house ya Mungu ni nini. Unajua wengi wanafikiri ni majengo tu. No, you need a revelation. Impact imeunganika na ufunuo. Impact ipo kwenye uelewa, iko kwenye ufunuo. Matokeo yapo kwenye ufunuo. Bwana akupe ufunuo. Receive revelation of the things of God. Pokea ufunuo wa mambo ya Mungu. Piga makofi. Na kwa pokea ufunuo unaniangalia.